Wazo letu ni katika kitabu cha Mathayo 25 shairi la kwanza hadi shairi la 13. Nataka mpendwa nikuzungumzie juu ya shurti ya kurithi uzima wa milele. Na kualika uwe mmoja wa wale ambao watarithi uzima wa milele, kwa sababu jambo hili ni kwako, inabidi ulinde imani yako. Swali la kurithi uzima wa milele lilikuwapo tangu zamani za kale, lakini nataka nikuambie kitu ambacho Yesu alipenda mitume waelewe, na ni kile ambacho nilitaka na wewe uelewe katika wazo letu la siku ya leo. Jambo la kwanza ambalo nilitaka, soma Mathayo 25 verse ya 13, italeta jibu kwako. Jambo la kwanza, inabidi uishi maisha ya utakaso. Unajua, kuishi maisha ya utakaso, kukataa kukumbwa na hali ya dunia, unaishi maisha ya utakaso. Kitu hiki kitakusaidia ili umungojee Bwana na siku moja umuone katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu tutamuona Bwana, lakini tuishi maisha ya utakaso. Achana na hali ya ulimwengu. Hata kama dunia inabadilika, inageuka, kila kitu kinaonekana leo, kesho mabadiliko na hiki na kile, lakini nataka nikuambie ya kwamba shurti za kurithi uzima wa milele, maisha ya utakaso inahitajika kwako na kwangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amina.